Tusikie neno kutoka kwa Baba Askofu Mkuu kabla hatujaingia hatua nyingine ambayo inahusiana na voto na sanamu ya Mama Bikira Maria.
Kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi. Awali ya yote, napenda kuwatakia heri ya sikukuu wana jimbo wote. Kwa namna ya pekee, heri ya sikukuu kwa UWAKA wote. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kuwashukuru na kuwapongeza jinsi mlivyojitokeza kwa wingi. Hongereni. Mwitikio wetu umetoa heshima kwa kituo chetu cha hija cha Pugu na kwa jimbo letu. Nawatakieni wingi wa neema na baraka. Muda mfupi uliopita tumewagawieni matokeo ya kazi tuliyofanya ya sinodi ya maaskofu ngazi ya jimbo. Nawapongeza kwa kazi hiyo nzuri ambayo kila mmoja wenu alishiriki kwa namna moja au nyingine. Naomba kusisitiza, sinodi ni safari, sinodi inaendelea. Kwa hiyo hicho tulichowakabidhi sio kauli ya mwisho ya sinodi, kwa kuwa hii ni sinodi ya maaskofu inayoendelea katika awamu nyingine, na turuhusu kila awamu itekelezeke kama inavyotakiwa. Alafu mwisho kabisa, itakapoadhimishwa sinodi ya maaskofu kule Roma mwezi Oktoba mwakani, Baba Mtakatifu atapokea matokeo ya sinodi ile na atatuandikia kitu kinachoitwa a post-synodal exhortation. Tamko la kipapa kwa majumuisho ya sinodi. Sasa tungojee hilo tamko la kipapa. Hata hivyo, tunapongojea tamko la fundisho la kipapa kuhusu sinodi, tunajua kwamba yale tuliyoyafanyia kazi kuna mazuri mengi tuliyoyabaini, tumeyabainisha katika kijitabu hicho. Ninawaomba kila lililo zuri tuendelee kulifanyia kazi, tuendelee kuliboresha, tuendelee kuliimarisha na kulitangaza. Tulibaini pia mapungufu katika Kuishi kwetu, kutenda kwetu na ushuhuda wetu wa Kikristo. Hayo mapungufu nayo tuendelee kuyafanyia kazi kusudi kanisa letu lizidi kuimarika, lizidi kunawiri, lizidi kushuhudia ufalme wa Mungu kati yetu. Ninaomba safari ya sinodi kwa hiyo iendelee katika ngazi ya familia, ngazi ya jumuiya, maisha ya mtu binafsi, vigango, parokia, dekania na hata jimbo lote. Nawatakieni safari njema endelevu ya sinodi. Leo tunapowapongeza kina baba UWAKA na wafanyakazi wote, na tunapomshukuru Mungu kwa utendaji wao, tunawaombea wingi wa neema na baraka. Papo hapo tunaungana na WAWATA tukiwapongeza kwanza kwa kukamilisha ujenzi wa groto ya Mama Bikira Maria. Groto hiyo ni mahali ambapo tutakimbilia kwenda kumwomba Mama Maria amuombe mwanaye pamoja nasi, atuombee na kututetea, atusaidie na kutufundisha, atusindikize katika safari ya imani, utume na ushuhuda. Ninaomba groto hiyo kwa hiyo iwe ni kimbilio la kila mmoja. Tuitumie vizuri, iwe ni mahali pa ibada na neema, iwe ni mahali pa ushuhuda na ufuasi, iwe ni mahali pa kumtukuza na kumshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nawashukuru kina mama kwa sanamu hii ambayo tutaibariki sasa. Sanamu hii hatutaiabudu, ni sanamu ya mama yetu, na mama hatumwabudu ila tunamheshimu.